Fresh. Eh bana Mandala, bili ya jumba la maajabu ndani ya lisali moja, soma hapa.
Wananyanyasa wananchi, si milioni 6 na laki tisa tisini na tano elfu wananyanyasa hao.
Milioni 6 95 elfu ndani ya lisaa.
Umeona waliochangia hawa ndio wauza dagaa, hawa wauza miogo waliochangia hii hela. Hawa yani watu wamechangia hela za kula hawana, leo watoto wanalala njaa. Yanga wananyanyasa Tanzania.
Ndani ya lisali moja tu muangalie.
Serikali, tunaomba serikali ya Mama Samia, Yanga washushe hii, wananyanyasa Tanzania. Waliochangia wauza miogo. Yaani wanafanya mambo ya ajabu ili wategemee watu waje wachangiwe hivi. Ni kunyanyasa hivi. Ah, sawa. Milioni 30 umeweka nchi nzima achangie. Mnatafuta bilioni ngapi? Yanga anatafuta. Mimi kuna kitu nawasanua, kitu msokijua. Yanga kuna muda kuanzia watu wa Yanga wote wale, muona watu wa Yanga. Kuna muda wanatafuta hela za maisha yao kuendesha maisha yao kupitia klabu. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanatafuta makosa ya kijinga ili mradi wachangiwe.
Hii ni kufuru. Ndani ya lisali moja milioni 6, hii ni laki 7.
Ubadhirifu huo.
Ujue hii ni milioni 7 kasoro.
Usishangilie ubadhirifu huo. Wanahujumu watu.
Yanga
Wananchi hawana hela huku mtaani, wanaenda kuwachangisha hela. Wewe unashangilia. Hii sio jambo la kushangilia.
ni kufuru hii, unajua.
Maisha magumu sasa hivi.
So mapenzi ya klabu kuipenda, sio kuipenda klabu, mapenzi
Mafuta yamepanda bei. Kuipenda klabu gani? Kuipenda hii shushwe hii. Hii shushwe.
Mapenzi na
Hii shushwe. Yanga walipe wenyewe hiyo hela. Walipe wenyewe. Waache kuhangaika na Tanzania huku hali ya chini.
watu wanapenda klabu Mandala.
Wanapenda klabu nani kwa wamwatishia eti wao lazima.
Mapenzi na timu. Kama wewe klabu yako usingechangia.
Sisi hatuchangi Simba. Wao sana sisi watu mambo ya ajabu kama haya.
Mandala, tupige hesabu.
Sisi hatuwezi kuchanga mambo kama haya ajabu ajabu.
Sawa. Lisali moja una milioni 7 kasoro. Hii ni milioni 7 kasoro.
Ndio nakwambiaje? Sisi hatuna mambo ya ajabu ajabu kama hayo.
Unafikiri Yanga anaweza kaingiza shilingi ngapi hapo?
Watajua wenyewe, wasa tafuta hela za kodi umo umo kulipiana hapo hapo, akishachangisha ikipatikana bilioni 1 anapiga mgao paso. Mgao. Washaumiza uzakaranga mtaani.
Shukrani.
Yanga hii adhabu bodi ya ligi wameitoa na tumeiona, tulipigia kelele muda mrefu kwa sababu tumeona kitendo alichokifanya Yanga kinyume na mpira. Umeelewa vizuri? Kinyume na mpira ndio tulilalamika. Mimi nikafika mbali nikajaji urais wa au tunasema mwenyekiti wa Engineer Hersi pale Yanga kwamba yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, alafu timu yake ndio inaongoza kuvunja sheria na kanuni, tena sheria ambazo za kushangaza wanazozivunja. Tukio la ajabu duniani kwa kutokea kwenda kubadilisha nguo mtaa wa tatu. Yaani mtaa wa kwanza ameruka, mtaa wa pili ameruka, mtaa wa tatu ameenda kubadilisha nguo. Umeona bwana, sisi tumeshangaa, tukio la ajabu. Lakini tukiangalia adhabu iliyotoka milioni 30 ni ndogo kwa adhabu kulingana. Milioni 30 ni kubwa, ila kutokana na tukio alilofanya Yanga, milioni 30 ni ndogo sana. Haifai kuwa milioni 30. Sisi kama mashabiki wa Simba au sisi kama Simba Sports tutaongea na uongozi wa Simba, tutailipa bodi ya ligi milioni 60. Tutailipa bodi ya ligi milioni ngapi? 60.
Ya nini?
Tutawapa milioni 60 ile adhabu ya Yanga ya milioni 30 wa cancel ife bodi ya ligi. Yanga wastahili kupewa adhabu yao ambayo inastahili kupewa. Turudi kwenye kanuni za kimpira. Bodi ya ligi tunawapa hii taarifa. Hatujali Yanga wachangishe, wasichangishe. Sisi tutawapa bodi ya ligi milioni 60. Wakichangishana huko Yanga wakienda kutoa watajua wenyewe. Bodi ya ligi waikansel hii adhabu.
Ya Yanga.
Warudi katika mifumo ya kimipira. Yanga apewe adhabu yao anastahili kupewa, sio adhabu ile.
Adhabu wanaostahili Yanga ni ipi?
Timu, narudia, ukisoma ujue kuna sheria za mpira za nchi na kuna utaratibu, alafu kuna zile tunasema nini kanuni, si ndio? Dunia nzima sheria inayotumika ni moja tu. Dunia nzima sheria inayotumika ni moja. Timu ikitoka nje ya uwanja ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 10 wamekimbia mechi.
Mandala?
Timu ikitoka uwanja, nje ya uwanja, nje, yani ukivuka ule uwanja, tunapoongelea uwanja, mnapotoka ndani ya kiwanja, kuna nje ya kiwanja, alafu kuna nje ya uwanja, nje ya pitch na nje ya uwanja. Nje ya pitch ni mle kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Vyumba vya kubadilisha nguo bado timu ipo ndani ya nini? Ya eneo la uwanja, na bado timu ipo kwenye mechi na sheria bado zinawabeba. Inawezekana kuna matukio yakatokea ndani ya vyumba, hapo ndo mnapewa hizi adhabu, si milioni 10, milioni 20, adhabu za ndani ya vyumba.
Lakini timu ikitoka nje ya uwanja, tafsiri sahihi timu imekimbia mechi.
Maana yake Yanga
Yanga wamekimbia mechi ya dabi. Narudia, Yanga wamemkimbia Simba dabi kule Meja Isamuhyo. Yanga wamemkimbia Simba. Adhabu yake Yanga ikatwe alama 3 na magoli 3, ndio adhabu ya Yanga alikuwa stahili akatwe.
adhabu ambayo anatakiwa apate.
Yanga adhabu yao ni kukatwa alama 3 na kupokonywa magoli 3. Simba apewa alama 3, ndio adhabu Yanga anastahili kupewa, sio milioni 30. Adhabu ya milioni 30 Yanga angefanya tukio ndani ya uwanja. Narudia, wangefanya tukio ndani ya uwanja. Yanga wametoka nje ya uwanja, tukipima mita kutoka kwenye jengo lile Yanga walipotoka pale nje mpaka kutoka jengo lilipo mpaka barabara kuna mita 10, mpaka barabara ile ya lami, barabara ya lami mpaka mwisho wa barabara ya lami kuna mita 15. Barabara ya lami tena mpaka kwenye ile jengo kuna mita ngapi? 10. Ukijumlisha kuna mita 35. Yaani Yanga walipotoka jengo lina mita 35 walipoenda. Kwa hiyo Yanga wametoka nje ya uwanja. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu ikitoka nje ya uwanja ndani ya dakika 10 wamekimbia mechi, adhabu yake wapokonywa alama 3. Hii sheria narudia, sio ya Tanzania tu, dunia nzima ndio sheria inayotumika. Kama unavyoona sheria, ujue tuelewane vizuri. Sheria za kimpira kuna sheria za nchi. Umeelewa vizuri? Alafu kuna sheria zinatumika dunia nzima. Sheria za dunia nzima wachezaji lazima wawe wangapi? 11 uwanjani. Lazima kipa afanyeje? Awepo. Sheria za dunia. Kadi nyekundu iwepo, offside iwepo. Hizo ndio sheria za kidunia. Yaani dunia nzima sheria inatumia ni moja. Na ndio sheria hiyo kwamba timu ikitoka nje ya uwanja ipokonywe alama 3. Sheria ya dunia nzima. Hii alama 3, hii Yanga kupewa milioni 30, hili ni matukio yanayofanyika ndani ya uwanja. Kama yule kiongozi wao nani meneja alivyompiga ngumi Chama, yule ndo anatakiwa apewe hizo adhabu ya milioni 30. Yaani yule wote adhabu yake ndio milioni 30. Yanga adhabu yake kati ya alama 3. Na sisi nisikilize, sisi hatuwezi kukubali Yanga apewe faini ya milioni 30 tukawaangalie. Hii kesi tunaipeleka FIFA.
Mandala,
Hatuwezi tukaangalia Yanga wanaokosea heshima mpira Tanzania, wanaokosea adabu, wanapata adhabu ya milioni 30, wanachangishana vikoba, walipe, wanazidi kukosea mpira. Hili discipline, ili heshima ishikwe, lazima Yanga ikatwe alama 3 na magoli 3. Adhabu hii lazima Yanga imkute. Kama bodi ya ligi imeamua kuweka milioni 30 na ushauri uongozi wa Simba, hii kesi tuipeleke FIFA.
hamtaki alama tatu ziende kwa Yanga.
Yaani lazima Yanga akatwe alama 3. Hii kesi sio kesi ya kawaida.
Kwenye zile 50 na ngapi zipungue.
3 Yanga akatwe. Magoli mangapi? 3. Ndio adhabu ya Yanga inastahili apewe adhabu hiyo, sio adhabu ya milioni 30.
Kumbe
Na ndio maana nimeingia ndani zaidi. Kama unabisha, fuatilia nyinyi sijui mipira Ulaya muangalie. Timu hairuhusiwi kutoka nje ya uwanja. Ukitoka nje ya uwanja umekimbia mechi. Yanga wamekimbia mechi. Yanga wamekimbia dabi. Wanatakiwa kati ya alama 3, sio milioni 30.
la sivyo tunaendelea kukuza hivi vitu.
Mama anazidi kuendelea na Yanga atazidi kuota mapembe. Leo wamewekeana mkeka eti wanachangishana.
Bili ya jumba.
Alafu chengine nyinyi viongozi wa Yanga mnafilisi mashabiki zenu. Mashabiki anaweza kula, anaweza kuchangiani klabu yenu. Mnafanya mambo ya kipuuzi, vitu vya ajabu mnavifanya uwanjani. Alafu mnakuja kuwaumiza mashabiki zenu, wanauza vitumbua. Mafuta yamepanda bei, nauli zimepanda bei. Mnaanza kuwachangisha kwenye mambo ya kipuuzi.
Kumbe
Huu ni mambo ya ajabu wanayofanya. Yaani mnafanya mambo ya ajabu uwanjani, mnakuja kuwabana wananchi, na serikali naomba ingilie kati hili swala. Yanga tabia kuwabana wa Tanzania kwenye hali ngumu kama hii, eti wachangishe kuchanga kwenye mambo ya ajabu. Serikali ingilie kati.
watu wanakosa hela ya kula, waende wakachangisha Yanga.
Yaani watu waache kutafuta hela za kula, waache kuhudumia familia, waache kuhangaika na maisha yao, eti waichangie Yanga eti kisa ilitoka nje ya mlango.
Familia inawategemea.
Serikali ingilie kati. Yanga wanahujumu uchumi wa wananchi wa Tanzania.
Kumbe
Yanga wanaikosea adabu serikali ya Tanzania. Wewe mtu hela kula anaitwa analazimishwa, wamelazimishwa. Wala hawajapenda mashabiki wanaochangia wote hawajapenda, wamelazimishwa wote. Lazima uchangie, yani lazima.
Yanga si amri.
Yanga wametoa sio, yani ni lazima. Wameweka eti lazima uchangie. Cha ajabu milioni 20 wanachangisha nchi nzima. TAKUKURU wakachunguze Yanga.
Yaani milioni 30 wameweka kwenye bango la klabu eti nchi nzima ichangishe eti wanatafuta milioni 30.
Nafikiri kuna wananchi wangapi hapa? Kuna mashabiki wa Yanga wangapi?
Ndio piga mahesabu Tanzania nzima kuna mashabiki wa Yanga wangapi? Wachanga tu 5,000 shilingi ngapi? Kama sio bilioni 10. Yaani kwenye kosa la milioni 30 wanachangisha bilioni 10 wakati unaona hali ya maisha ngumu. Mafuta yamepanda bei. Wananchi hawana hela. Mnaenda kuwalazimisha watu watoe hela wachangie katika makosa ya kipuuzi ambayo yamefanyika, makosa hawana mpango wote.
So nasema wananchi wametaka burudani kuipambania, viongozi wao wamepambania kupata alama moja, kwa hiyo na wao lazima wajibike.
Kuna vitu, narudia, kuna vitu sisi Simba upuuzi hatuwezi kufanya. Simba sisi hatuwezi.
Acha basi.
Mashabiki wa Simba eti timu ifanye mambo ya ajabu ambayo mambo hayaeleweki afu sisi tuchangie. Haya mambo haiwezekani. Haya mambo Yanga ndo wanafanya na serikali ikiwachekea Yanga wataumiza wananchi. Maisha sasa hivi magumu. Watu wanatafuta hela za kula, wao wanafanya makosa makusudi afu wanaweka bango lao eti changia Yanga, changia Yanga, changia Yanga. Mchangio mnakuja kuumiza wananchi. Serikali ingilie kati, waipige Yanga marufuku, washushe haraka ule mkeka wao kwa kunusuru maisha ya Tanzania. Wanaohujumu wananchi wa Tanzania, mashabiki wenyewe ndio hao wauza miogo, mashabiki ndio hao wanauza vitumbua, ndio hao wauza karanga. Aje ichangie Yanga, aache kuilisha familia akaichangie Yanga, eti kisa Yanga inaenda kwenye jumba la nje. Hayo maisha hakuna.
Mandala, umeongea kwa uchungu hapo, natumai umeeleweka na umeongea kwa hisia kali. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, mtu wa maajabu, football player, nimwite jina gani?
Sikiliza Singano, nisikilize kwa umakini. Hapo tunamuongelea nani? Mwamba. Unajua katika mahesabu ya mpira hapa Tanzania, mimi narudiaga sana hili neno, yule Chama hatotokea mchezaji kama Chama kwenye nchi yetu sisi, hali zetu wa Tanzania tunakanyaga.
Hii ardhi ya Mama Samia Suluhu.
Yaani wewe toka uzaliwe, mimi toka nizaliwe, Ngwale toka azaliwe Ngwale wewe. Mimi nitakufa, wewe Singano utakufa, Ngwale atakufa. Wewe, sisi binadamu tutakufa wote. Mimi nitakufa, hata hivyo utakufa, si binadamu hivyo tumeumbiwa. Ngwale pia atakufa. Haitotokea mchezaji kama Chama kwenye ardhi za Tanzania, hatokuja. Yaani alikuja Aziz Ki, hajawahi kufika hata 3% ya Chama. Hajawahi kufika. Pacome hata 7% hajafika. Eti leo umchukue Okello ukamfanishe na Chama. Leo yaani bunge kila kukicha wanaanza kumjadili Chama.
Kumpa uraia.
Bunge juzi kwenye tuzo za BMT wanamzungumza Chama. Dunia inamzungumza Chama. FIFA inamzungumza Chama. Leo mchukue tumfanishe na Okello, ambayo Okello tikisa ana assist sijui 4, si ana assist sijui ngapi, umfanishe na Chama. Ni kosa kubwa tunaolifanya. Ni kosa kubwa tunaolifanya. Chama haitakiwi kufananishwa na kiumbe yoyote hapa Tanzania, mchezaji mpira. Chama na dunia yake, high level quality player. Hauwezi kufananisha na mchezaji yoyote hapa Tanzania. Chama kama hujui, nikukumbushe kitu. Umemwona Chama? Chama mimi nikimwangalia kwa haraka haraka, Chama kwa haraka haraka. Ukiangalia hata kule juzi jana nimeangalia mechi ya Madrid na Barcelona. Nilikuwa natafuta mchezaji anaofanana na Chama pale Barcelona. Sikumuona. Nikaangalia Madrid, mchezaji anaofanana na Chama, sikumuona. Nikasema Chama na level yake, next level. Chama na level yake. Goli la Chama nimeangalia UEFA ya Arsenal nusu finali ya Arsenal, sikuona goli kama la Chama. Jana juzi nimeangalia tena UEFA ya PSG na Bayern, sikuona goli la kama la Chama. Jana Chama anashinda goli la mnyunyizo.
Goli alilofunga Chama jana.
Jana Chama anafunga goli la mnyunyizo.
Linaitwaje? Lile goli linaitwaje?
Mnyunyizo goli. Alichop hivi akaiagiza hivi. Yaani kachop alafu imenuka hivi kama ndege. Ushaona ndege inapaa? Kama ndege na kachop alafu kama ndege inapaa hivi. Chui. Yaani mpira hujaingia Chama anashangilia. Wewe sisi tumepata yake mzuri kwepo. Chama kauchopu hivi mpira chap kama ndege inapaa hivi. Chui. Haujatua yeye anashangilia. Lile goli kitu sio kijua. Ukijumlisha lile goli la Yanga na lile goli la jana la Chama, bado haya magoli mawili hamna rekodi. Pia Tuliona jana Selemani Mwalimu anakuja kumjibu Chama goli lake. Wewe hujamuona Selemani Mwalimu jana? Pasi kaipiga Lebase huku kaipiga katikati. Vile vile kama alivyofanya nini Mpanzu, kachopo vichapo. Vile vile Mwalimu kama Chama kaiunganisha hivi juu kwa juu. Magoli ya Ulaya Chama.
Napata raha Simba.
Kiongozi yani kocha wa Simba kawaambia zile striker za Simba zote, force, second force, kawaambia nahitaji magoli ya Ulaya tu wiki hii.
Amesema hivyo?
Kawaambia Steve Barker.
Aliwaagiza
Kawaambia magoli ambayo nataka niyaone katika macho yangu ya Ulaya.
ya Ulaya. Basi.
Beki ndo atakuwa afunge magoli ya kawaida. Kamwambia ndio maana Selemani Mwalimu alikosa penalti. Selemani alikosa penalti. Steve Barker ndo alimwambia Selemani Mwalimu usifunge.
Usifunge.
Wanataka kufunga goli la Ulaya. Ukifunga ile la penalti sitaki haya magoli mimi. Kwa hiyo usifunge la penalti, nitafutie goli la Ulaya. Ndio likaja na akalipiga hivi la kuslide akalichopu hivi. Ndio magoli ya Simba mdogo wangu.
Mnapata raha sana.
Hala sana tunaenjoy sisi.
Simba raha.
La.
Eh?
Ambia Simba, wewe sio Simba. Wewe timu gani?
Mimi.
Una timu? Wewe na Mungu.
Mimi na miko style.
Wewe Kosti.
Mangushe.
Ambia Simba sasa kuna la sana.
Mnapata raha sana. Sasa raha iendane na ubingwa.
Nani? Simba ndio bingwa. Wewe kwa ushangaa jiulize wewe. Nakupa homework jiulize. BMT wametoa tuzo.
Tu Simba klabu bora ya wanaume kwa mwaka.
Wewe unajiuliza, hujajiuliza swali kwa nini Simba?
Watu wanahoji.
Nani wewe unajiuliza ujiulize?
Kwa nini Simba wewe? Kwa vigezo gani?
Wewe unaona kigezo gani mpaka useme yani Simba asiwe bingwa, asiwe klabu bora? Ni unaona kigezo gani? Au mimi ninapozungumzaga mnaonaga sina akili kwamba unaweza ukachukua ubingwa afu usiwe bora. Mnaonaga mimi sina akili.
Kumbe.
Swala la ubingwa swala lingine, swala la ubora swala lingine. Umeelewa vizuri mdogo wangu? Unaweza ukawa bingwa na usiwe bora. Unaweza ukacheza pambano. Kwani mapambano mangapi ya champion tunayaona ya boxing? Unaweza ukampiga mtu lakini bado wewe ukawa sio bora.
Kumbe. Kwa
Sababu ya kuwa bingwa sio sababu ya kuwa bora. Kuna vitu viwili. Kuna klabu bora alafu kuna timu bingwa. Wewe unaweza ukachukua ubingwa alafu usiwe bora. Je, huo ubingwa wako uliochukua umeuchukuaje? BMT naangalia. Wewe unachukua ubingwa mechi ndio kama za KMC, penalti mbili wananyimwa.
alafu nataka uwe klabu bora.
Alafu ndio klabu bora. Unachukua ubingwa mamechi kibao, GSM kazamini timu 8, wafu we bingwa, alafu ndio uchukue klabu bora. Unaona BMT akili hawana. Kipindi sisi tunazungumza GSM anadhamini vilabu vingi, mnatuona sisi hatuna akili. BMT wanafuatilia kwamba saa kweli Yanga kachukua ubingwa, kwa uchukuaje ubingwa? Vilabu vinane vyote vina GSM, wamepiga mahesabu point 48, huyu hawezi kuwa klabu bora. Hiyo ndio tafsiri sahihi.
Bana mnyama wewe una
Huyu ndio huyu klabu yake bora. Wanatathmini, unachukua ubingwa. Wewe umechukua ubingwa. Ndani ya misimu hii mitano umecheza klabu bingwa mara ngapi? Umeenda umefanya nini? Hamna kitu. Una ubora gani?
bana mnyama una bidhaa kwa.
Mnyama huyo baba. I question mnyama gravity mdogo wangu.
Shukrani bana.
Nashukuru. Wao wanasimamia.